Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch pamoja na Juma Lokole.
Yep.
Tanasha siku mbili tatu zilizopita kabla hajaja hapa Bongo aliweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay.
Na huu ujumbe bwana ulionekana tu ni ujumbe wa kawaida kwa sababu hakukuwa na tukio lolote lile ambalo tuliona Tanasha Donna Oketch maybe kalifanya ambalo linaingia kwenye ujumbe wake.
Yeah.
Lakini ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unahusiana na ndoto.
Yeah.
Kwamba mara nyingi sana alikuwa anajiulizaga vitu tofauti tofauti pasipo kupata majibu.
Okay.
Lakini baadaye anasema kwamba kwenye siku moja alikuwa amelala akaanza kuota vitu ambavyo alikuwa anajiuliza. Au sio? Na anasema kwamba kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakiota anaamini kwamba kwenye ndoto mara nyingi waga ndoto ambazo anaziota zinakuwaga na uhalisia.
Yeah. Na uhalisia fulani.
Au sio? Uhalisia fulani. Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo vilikuwa vipo sawa. Au sio?
Okay.
Akaviona kama vinaenda kuwa sawa kupitia nini?
Ndoto yake.
Kupitia ndoto yake. So kwa kifupi anasema kwamba usiku uliopita alikuwa amelala na alikuwa na shauku ya vitu fulani hivi ambavyo hakupata majibu yake, na akamwomba Mwenyezi Mungu amuondolee hizo shauku. Na usiku alijikuta yuko kwenye ndoto ambayo ilikuwa inahusiana na maswali aliyokuwa anajiuliza. Anasema kwamba na ndoto ilikuwa ni ndefu kweli. Anasema ilikuwa ni ndefu na ya kweli, na anakumbuka kila kitu kuhusiana na hiyo ndoto, na anahisi kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo akasababisha hiyo ndoto. Kwa hivyo hana jinsi bali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, au sio?
Okay.
So watu wengi sasa wanasema kwamba huenda katika hayo maswali ambayo alikuwa anajiuliza pasipo kupata majibu na alipokuja kuota akaona kama design kama anaenda kupatia majibu au vile vitu ambavyo alikuwa anaviota havipo sawa vimeshakuwa sawa tayari.
Okay.
Watu wengi wakasema huenda alikuwa anamaanisha utofauti ambao ulikuwepo kati yake na Diamond aliona umekuwa shwari kupitia ndoto yake.
Umekwisha kupitia ndoto aliyoiota, alafu mama akuja kuwa kweli kama alivyokiota alichokuwa anakifikiria na
Alichokuwa anakifikiria kwamba kwa nini hatuko sawa mimi na Diamond?
Okay.
Labda alikuwa anafikiria kinampa mawazo, au sio?
Okay.
Anafikiria kinampa mawazo. Kwa nini mimi na mzazi mwenzangu hatupo vizuri? Lakini anasema kwamba alipoingia kwenye ndoto akaota, akaanza kuota vile vitu ambavyo alikuwa anawaza.
Alikuwa anafikiria.
Na ndo ndoto aga zilivyo, au sio?
Na ndoto aga ni kitu ambacho nakifikiria sana.
Ulikuwa ukifikiria sana, au sio?
Ulikuwa unakifikiria sana sana mchana, au umekutana sehemu, umekutana na mtu fulani usiku.
Unaanza
Wewe memory inajirudia, inaanza tena kukumbuka, unaanza kuota simu ifanyeje au kama kitu utakiruhusu sana, ukifikiria sana unashaona unakiota.
Unaanza kuota nini? So kwa watu wameenda moja kwa moja kwamba huenda Tanasha alikuwa anasumbuliwa sana na mahusiano yake pamoja na Diamond kwamba why hayapo sawa. So kupitia ile ndoto kwa namna moja au nyingine anasema hakuwa na namna, kwa sababu ndoto hata alikuwa anaiona, alikuwa anaona vitu vyote vimeshakuwa safi na nini. So anasema kwamba akaanza tu kumshukuru nani?
Akamwomba Mungu.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba hivi ikifika zamu ya Hamisa Juma sura yako, kwa sababu Juma akaweza kupost na kusema kwamba jamani wa Kenya mtanisaidia kizungu kidogo, mimi Kiingereza changu not reachable.
Kiingereza hakipatikani.
Unaona? Kiingereza not reachable. So huyu hapa anasema kwamba hivi ikifika zamu ya Hamisa Juma sura yako utaificha wapi? Maana hapa navaa viatu vyako vinanibana sana.
Havinitoshi.
Anasema ila Diamond jamani, ina maana wakileta watoto wanalala wapi hao wanawake? Kwamba Juma Lokole anauliziwa kwa sababu yeye kila mwanamke ambaye anarudiana na Diamond tayari alikuwa ameshatengeneza ubaya naye wote.
Wote. Kwa bado Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch anasema aliota anarudi kwa Nyange family, kwa sababu kwamba amesema atawatumia vile mnapenda kutumia wengine kwa kiki. So Juma Lokole amesema mtanisaidia Wakenya.
Mnisaidie kutafasiri.
Kwa hiyo kila mmoja anatoa la kwake.
La kwake.
Huyu mwingine anasema kwamba amesema usiingilie mambo ya watu. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini sasa not reachable lakini Juma Lokole. Sasa kwamba hapo kwa not reachable kwa kweli kizungumkuti. Kwa sababu kwamba amesema atafanya kila ujanja amalize tofauti kwamba amzalie tena Diamond Platnumz kasichana.
Watu yani kila mtu anabidi aje na yani Tanzania uombe msaada, alafu Instagram Alafu kwa Kiingereza.
Hapo kwa Kiingereza.
Jamani hapo sijaelewa. Eti mtu kwamba eti mwanya unaitwaje? Nionaga kwa Wema Sepetu jamaa anasema jamani mwanya unaitwaje kwa Kiingereza? Ilikuja mengi gap. Ni nini si mbanano?
Sasa kwamba anasema pole sana Juma. Kwa sasa kwamba please wait. Kwa sasa kwamba anasema ukikutana naye mtapasuana. Lazima atakupasua.
Na bongo wavivu sema kama tu caption ya Kiingereza wana skip, wana chop, wanaondoka.
Sasa kwamba alimaanisha unywe maji vikombe. Kisha ukalale. Kwa sasa kwamba anasema ameokoka siku hizi. Kwa sasa kwamba ndio uache umbea sasa, mwanaume mbea wewe. Kwa sasa kwamba haki jamani, mbona not reachable walai. Kwa sasa kwamba amesema asije Mbezi, kwamba usije Mbezi maana hapendi unafiki wako. Kwa sasa kwamba amerudi nyumbani. Kwa sasa kwamba hii ni ya kitambo, yani umekuwa ukiscreenshot alafu unazitunza, au sio? Kwa sasa kwamba Juma we mbinguni utapasikia tu kwa kina Masanja. Kwa sasa kwamba akasema aliondoka akajifunze kupika na kuzungusha kiuno, sasa karudi kwa Mondi.
Jamani. Kwa ndo kila mtu anakuja na maana yake.
Sasa kwamba anasema yeye na Diamond wanalala kitanda kimoja, sema ambacho kinamkera Mama Dangote ni kwamba Tanasha hajui kupika. Umeingia anasema kwamba anasema hivi, alikuwa amemwomba Mwenyezi Mungu amsaidie kufanya maamuzi ya jambo lake alilokuwa anataka kulifanya. Sasa akaamuka I feel kwamba I feel so really that Mungu alimlilia, kwamba alimlilia. Huyu naona ameandika kifupi. Kuna mwingine anasema kwamba tunamuomba kwamba tunaomba atuhurumie Juma, kwamba tunaomba atuhurumie Juma tafadhali, tunaogopa michambo aisee. Kwa sababu kwamba umepotea wapi leo? Kwa sababu kwamba tusaidieni jamani, mimi na Juma tuna utata hapo kidogo. Kwa sababu kwamba anamaanisha akikutana na wewe usimkaribie. Kwa sababu kwamba Juma Lokole koma na mambo ya Tanasha, uwezi ona vizuri kwamba uwezi waona. Anasema kwamba uwezi waona ni Zari utamkaribia kinafiki umbusu kwa shavu, lakini Tanasha nyoo. Kuna sasa kwamba Juma Lokole huyu anamaanisha ameota kashampata chibu. Kuna sasa kwamba anashukuru kwa mambo yake, acheni kuchanganya vitu bwana. Kwa sasa kwamba waliopanda mabasi ya njano mtusaidie jamani. Kwa sasa kwamba huyu anasema anamshukuru kwa kichapo alichopewa na kaka yetu, maana alikimisi kweli. Kwa sasa kwamba asirudi, kwamba anasema asirudi, arudi tena Kenya. Kuna mwingine anasema kwamba not reachable. Kwa sasa kwamba amekusamehe Juma Lokole. Kwa sasa kwamba mbona tatizo sasa kaka hilo. Kuna mwingine anasema kwamba nyie mnatafasiri, acheni uboya, maneno hayaendani, mbwa nyie, Kiingereza kimeyumba. Kwa sasa kwamba kizungu hicho aisee. Kwa sasa kwamba kasema alijipanga kukupiga makofi kama angekutana na wewe kwenye stage, kwa bahati mbaya hakukukuta.
Haukutokea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.